Mkoa wa Pwani tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Morogoro tarehe 29 mwezi huu wa 4, na tutaukimbiza katika halmashauri zetu 9 kuanzia tarehe hiyo 29 mpaka tarehe 8 asubuhi tutakapoukabidhi mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kama mnavyofahamu, kila mwaka lazima tufanye maandalizi ya kutosha na tuhakikishe katika mkoa wetu tunapata mafanikio makubwa, Mwenge wa Uhuru unakimbizwa kwa ufanisi na tunapata tija inayotakiwa. Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu kwa maana ya 2024 unasema mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Tunafahamu kwamba mwaka huu pia ni mwaka wa uchaguzi. Jumbe za kudumu zinazoendelea kuweka msisitizo kwenye maeneo mahsusi matano kama ilivyo miaka yote ni kama ifuatavyo. Kwanza, mapambano dhidi ya VVU ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongeze kutokomeza ukimwi, sababu bado hii ni vita kubwa kwenye nchi yetu. Tuna mafanikio lakini bado kuna kazi ya kufanya. Pili, mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Namba tatu, mapambano dhidi ya madawa ya kulevya chini ya kauli mbiu isemayo zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Namba nne, mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Namba tano, lishe bora chini ya kauli mbiu isemayo lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Sasa hizi ndio jumbe mahsusi ambazo zitaendana pamoja na mbio za Mwenge wa Uhuru, na nimewaambia tutaupokea hapa tarehe 29, tutaukimbiza mpaka tarehe 7, tarehe 8 asubuhi tunaokabidhi mkoa wa Dar es Salaam. Sasa ratiba ilivyo, kwa sababu tunaupokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Morogoro tarehe 29 tutaupokea pale Chalinze, halmashauri ya Chalinze, na tarehe hiyo hiyo 29 utaanza kukimbizwa kwenye halmashauri ya Chalinze. Tarehe 30 utakimbizwa halmashauri ya Bagamoyo. Tarehe 1 utakimbizwa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Tarehe 2 itakimbizwa halmashauri ya mji wa Kibaha. Tarehe 3 itakuwa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Tarehe 4 itakuwa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Tarehe 5 itakuwa halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Tarehe 6 itakuwa halmashauri ya wilaya ya Kibiti, na Kibiti hawa wataukabidhi wilaya ya Mafia ambapo utakimbizwa tarehe 7, na wilaya halmashauri ya wilaya ya Mafia tarehe 8 tutaukabidhi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona tutakimbiza kwa muda wa siku 9 katika halmashauri zetu za wilaya 9, na baada ya hapo tutakabidhi wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tutaendelea kuwapa taarifa zaidi kwamba tunakabidhia wapi kulingana ambavyo tutakubaliana na wenzetu. Sisi mkoa wetu tumeshafanya maandalizi ya kutosha, miradi yote tumeshaiweka vizuri kulingana na vigezo ambavyo tumepewa. Na mimi niwahakikishie tu kwa mkoa wetu, nyinyi mnafahamu kwamba sisi mkoa wetu siku zote haturudi nyuma. Tunaamini mwaka huu tutakuwa tuna miradi mingi zaidi, mizuri zaidi na yenye thamani kubwa zaidi kuliko mwaka uliopita, sababu tunatumia nafasi hii vile vile kuonyesha kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya 6. Tunafahamu kwamba tumekuwa na changamoto ya mvua na maeneo mengi yamepata mafuriko. Kuna baadhi ya miradi kwa kweli imebidi tuiangalie upya.
Kuna baadhi ya miradi imebidi tuibadilishe kwa sababu maeneo hayafikiki, lakini tumejitahidi katika hali yoyote ile. Tunaamini mwenge wetu wa uhuru utapata tija kubwa pamoja na changamoto hizo katika mkoa wetu wa Pwani. Hitimisho, mkoa tumejipanga vizuri na tumejipanga kuhakikisha mwenge wetu unakimbizwa katika wilaya zote 9 kwa mafanikio. Matarajio yetu ni kwamba Mwenge wa Uhuru utaleta upendo, utaleta heshima na utawapa matumaini hata wananchi ambao sasa wako katika changamoto kubwa ya mafuriko na mvua kubwa zinazoendelea. Na tunaamini kabisa tutakapokuwa tunakamilisha, basi yale madhumuni ya kuanzishwa Mwenge wa Uhuru na matarajio tutaweza kuyafikia na kuyakidhi kwa viwango vilivyotarajiwa. Niombe wananchi wote wajitokeze, wananchi wote. Hatujasema tu watendaji wa serikali, taasisi za serikali, taasisi za watu binafsi, taasisi zisizo za serikali na wananchi kwa ujumla wao, ili mradi ni wakazi wa mkoa wa Pwani, wote tujitokeze tuhakikishe tunafanikisha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.